Yeah, okay, basi alright, natumai uko poa na hatimaye tunasonga mbele na hii hapa episodi ya pili ya ngoma safi mashine wanaita Gun Shadow. Yes. Bwana, tunasonga mbele na hatimaye moto mzito safi kabisa hapa unapatikana ndani ya website yetu. Kila siku tunaachia episodi mbili. Hakikisha kwamba unatembelea kila siku kwenye website yetu, sababu kuna picha kali za madj wakali na tuna picha za track pale. Yes, ondoa shaka, tuna picha nyingi sana ambazo zinatoka kwenye website ya Mafia Respect. Yes, kwa sasa tuna OG ambazo ziko mbili, the track pamoja na picha wanaita secret, wanaita Gun Shadow ambayo ni hii hapa. Lakini pia kuna picha za madj wengine wakali kila wiki ambako zinatoka, nasi pia tunaziweka kule. Ni mwendo wa kudownload tu na kuenjoy. Bwana, twende sambamba, nikukaribisha katika episode hii hapa. Mashine ni ya nguvu sana, moto ni balaa, goma wanaita Gun Shadow. Ingia Google, andika mafiarespect.com, ndio sehemu ambayo utaipata picha hii au kwenye app yetu, na ukifika kule utakutana options za download app. Yes, shuka chini pale, gusa sehemu download app, download app yako. Yes, unakuwa una enjoy, pia unapata notification tofauti tofauti kupitia application zetu ambazo zinatoa taarifa zote kuhusu miendelezo ambayo inatoka. Bwana, ngoma hii hapa, mtende tuamshe popo katika episodi ya pili. Tuone inakuaje, maana harakati ni nzito, ngoma ni nzito kweli. Ili popo ni la hatari, hutokuja kujuta kuanza safari ya mashine nzito safi hii hapa. Namba yangu ya simu ni 0654886091 WhatsApp. Hiyo ukinicheki WhatsApp inakuwa ni bomba sana. Matukio ambayo tunakwenda kukutana nayo ni hatari mno, maana ndo tumeanza hivyo. Utapenda, utaenjoy. Yes. Ngoma hii hapa baba, twende sambamba, Gun Shadow inasonga mbele. Goma linaanza hapo hapo, waje na watu wa Tanga bo. Goma inaanza hapa baba, twende sambamba. Yes. Mwanaume anakuja namna hii. Yeah baba, huyo mwanaume wa kazi wanamuita huyu Chang hatari. Mwamba alibidi kusimamisha kwanza jeshi lake Masuda Takahisa. Akacheki huyu mtu anatembea na spidi ya hatari. Yaani anatembea kama upepo, kama kimbunga. Sasa kumshambulia ni ngumu. Nibidi sasa amrishwe makombora, asema amrisha makombora yashambulia hapa haraka sana. Yes. Sasa zinaamrishwa kombora kwa ajili ya kuweza kumshambulia na kombora, maana risasi haimpati. Muone anatembea spidi. Zikawekwa ngoma zikaelekezwa anga husika. Baba, baba, baba. Kitu kula leki. Ngoma zinakuja bado. Yes. Hazina mkosa kosa. Ha. Akishuka chini anashuka na mtu. Yeah baba. Huyo mwanaume kazi. Waona alituma kombora za kutosha, utasema vile anashambulia tembo, kumbe anashambulia mtu mmoja tu ambaye wana muda wote wanasumbuka naye. Yes. Sasa huko wauni walisonga mbele wakasema changamkeni, changamkeni, twendeni huku. Wana miwani aliwaleta mpaka huku, amevaa kama miwani fulani kioo cha kuogelea. Sema nadhani hapa. E, wapi unaenda wewe pumbavu huko? Wewe tulia, nifuate, nifuate mimi, nifuateni. Ah, kapteni, harakisha. Kapteni alifuata msululo wa chalia ambaye alitumwa na mzee mzima. Sasa akawaleta mpaka hapa. Baada hapo vipi? Laleni chini, laleni chini. Ni hapa hapa. Wajapani wakafika bwana. Haya, tulia. Wewe unawaza nini? Mbona umetuleta huku? Wewe tulia, sikilizia cha moto hapo. Haya, songa mbele, wakaamrishwa vijana songa mbele. Mwamba anasema watakiona cha moto. Cha moto gani hicho? Yes, Mjapani anakuja na spidi hatari baba. Waliingia cha kike shamba la bibi. Yeba. Waliingia shamba la bibi wakala mzee Ndonga. Kulikuwa kuna kombora za kutosha. Ardhi, yani kombora zilizowekwa chini ya ardhi. Yes. Ni land mine. Balaa. Ha. Ha. Ilikuwa ni hatari. Sasa vurugu iliyotokea hapo, Mwamba kaanza kucheka, umeona? Niambia kabisa watakuja wenyewe, wataingia wenyewe hapa.
早说。
Unaona maana walikuwa wanajua wanachokifanya nini? Umeshinda kutuambia, sema ndio, tulitega kombora mote humu.
走。
Ah, tondokeni. Kumbe walitega hizo kombora, hizo njia zilikuwa ni njia maalum ambazo walikuwa wametega makombora ya kutosha. Wamba walivilegeswa na kombora wakabaki kuinuka, washangaa ni vumbi tu. Walichukia.
武昌永门，
Huyu Chang huyu ni kumtafuta kila kona. Ndio mheshimiwa, sasa mnamtafutia wapi?
待ち伏せして。
Basi alituma majeshi yazidi kuhakikisha kwamba anamsakanya huyo mtu. Wao kwenye hii njia kupita ni ngumu, sababu tayari walishavamiwa na kombora. Blaza, Big Blow, nadhani kila kitu kiko sawa.
顶顶的枪。
Nimefanikisha kazi ulioniagiza. Huyu ndio anamuita Wu Chang. Mwamba alikuwa yuko busy sana na gobori lake.
你终于露，
Anasema Wu Chang, unafanya kitu gani?
你觉得自己很，
Yaani umeshindwa kuja kuungana na jeshi mapema. Wewe unazungumza nini ese? Sasa alikuwa na mission nyingine na ndio maana amekuja kutusaidia kwa wakati huu.
你住嘴！
Haiwezekani.
半仙儿，他是谁啊？
Amuuliza Daliang, nini shida? Mwamba nakoa kitu gani namna hii? Weka ngoma vizuri, zikitokea popo liamsha. Sema unamaanisha nini?
是拿人，
Sisi tupo katika orodha kuweza kumuokoa kapteni. Wewe unakaa mbali katika huu mpango. Hii ina maana gani? Yaani mtu amewasaidia lakini bado analaumiwa.
你连个面儿都不
Unafikiri kitu kibaya kingemtokea kapteni umekaa mbali na kapteni?
的任务。
Ingetokea nini? Eh? Ni nini ulichofanya? Sasa Kiao Daliang anawaza upumbavu sana. Mwamba alibidi kutoa liguu lake kwanza hili.
叫我那队长。
Kamanda yuko salama au yuko salama?
吵吵什么呀？
Jamani, mnazungumza nini? Kamanda si yuko salama bwana, mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa hizi tunakaa msituni huku. Turudini.
你以为自己多大个首长啊？
Kwanza jukumu letu ni kuweza kumescort kamanda. Kamanda yuko salama. Sasa tunavurugana nini? Tunagombana nini?
我说的不对吗？我说的
Kwa sasa ni wakati wa kuweza kujua yani kupanga kuhusu kamanda inakuwaje.
不的，不信啊？
Sio kuweza sisi kuparangana parangana wala kugombana. Au washikaji, mnaonaje wazo kama hilo?
那位
Kapteni yuko wapi?
队长，首长不见了！
Kapteni alikuwa ameshaondoka tayari. Hakubaki hapa. Ameondoka tayari. Ameenda wapi? Sasa kapteni ameelekea wapi? Msakanyo bado wa Japani upo mzito. Msituni hakuna kurudi nyuma. Sasa
全力搜索，抓活的，一十
baba, msako uko pale pale. Sasa wanarudi nyuma namna hii, wanarudi katika sehemu husika. Baba, kuna vita imepigwa mbaya hapo kati. Hii inamaanisha nini? Ina maana kapteni Azama mara mwisho kapteni yeye alipita upande wa pili, alipewa escort na watu wengine.
我找完之后，直到见到你，
Manake aliambiwa kwamba aescortiwe kapteni aondoke, alafu wao waendelee kupambana huko.
早上，
Wakati mapambano yanaendelea, kapteni alitakiwa kuweza kusafiri, lakini kumbe wamekutana na zahama huko njiani. Yaani walimwacha kapteni aondoke wakati wao walikuwa wanapambana na Japani huko. Alipewa escort na watu kadhaa, lakini mwisho wa siku wale watu ambao walimpa escort kapteni wamefariki tayari. Mwamba akapiga mahesabu ilikuwaje. Ni mtu mwenye skills za hatari, kwa hiyo akiangalia namna hii tukio analisoma vizuri kabisa, ilikuwaje mpaka huyu mtu akafia hapa. Yes, anajaribu kupiga mahesabu. Sasa vuta fikra namna hiyo. Imekuwaje sasa?
首长快走！
Kapteni kimbia tafadhali. Mwamba alikuwa akihangaika ili kapteni aweze kukimbia. Yes. Wauni walikuja, walimchapa risasi namna hii na akadondokea hapo. Hii mwamba ilimuuma sana. Sasa ni kumtafuta kapteni amepotelea wapi? Maana kapteni hapa hayupo. Yes. Walifika mpaka maeneo ya mto. Wanashangaa na kutana nyayo ambazo zimepita hapa. Yaani zile hatua ama nyayo ambazo amekanyaga mwamba.
啊！
Asema na maana amejitosa huko.
首长他
Kapteni amejitosa kwenye maji na ameogelea ndani ya maji. Sasa inakuwaje? Una uhakika?
山那边就是
Sasa kama kapteni amejitosa ndani ya maji, na maana kwamba ataweza kuvumilia muda wote ndani ya maji katika maeneo au atakuwa ameshaweza kuvuka hadi wakati huu.
脚印。
Si unaona?
Sasa hatua zake zimekanyaga kwenda kwenye maji. Lazima tumtafute kapteni, tunavuka hapa hapa.
现在
Yaani unavuka? Vuka kwenye maji anasema yeye.
好，
Sawa, wewe vuka kwenye maji, mimi nitapita upande wa pili. Wewe sasa Uchang.
我们拿枪王
Anasema sawa, nyinyi vukeni kwenye maji, mimi acha nipite upande wa pili, maana siwezi kuvuka kwenye maji. Sasa tunatakiwa tuweze kumsaidia kapteni. Kapteni atakuwa jamani wengine tupiteni huku. Wakatofautisha njia. Yes, tuachana hayo. Ni katika maji. Wauni wakaamua kuvuka kwenye maji.
大熊猫艇怎么办？
Anasema ona yo ni boti ya askari ya wanajeshi fulani bila kukoki kwanza gani. Yes. Mheshimiwa, kuna watu huku.
16人。
Kuna watu. Kuna kiongozi mmoja kibonge mno, ni kibonge kweli. Huyu anaitwa Cheng. Anaitwa Cheng. Cheng kama Cheng, Captain Cheng. Lakini kuna chali mmoja huyu hapa.
于队长，人说着了，
Huyu chali wanamuita
情况让咱们务必带着枪。你看怎么？
Yu Bengzong. Hebu nikunyoshe kidogo maelezo ya watu. Huyu Yu Bengzong ni chali anaitwa, jina lake la uhalisia anaitwa Kao. Kao Lei. Yes, alafu huyu mwamba ambaye ni kibonge ambaye anasemekana anaitwa Cheng, alafu jina lake la ukweli anaitwa Cheng Sihang. Yes, alafu mwamba anamuita Wu Chang ambaye ni steering wa picha hii. Jina lake la uhalisia anaitwa Su Honghao. Yes, lakini
啥意思？
bila kumsahau mwamba anamuita Kiao Daling. Jina lake la ukweli anaitwa Zao.
看见，
Hawa ni wahusika wachache tunasonga nao mbele.
我也傻。
Twende sambamba. Sasa huko kwamba alitaka kuweza kupigana lakini kapteni alikataa. Wakaanza kucheza ngoma, yani kama vile wao wapo ni mission za kawaida. Lakini Bengzou hakuweza kupenda hii mission. Alitaka kuwaua vijana ambao wanasemekana ni wa komunisti ambao wanapita katika mazingira. Na hawa Bengzong ama kapteni wanamuita Cheng, jeshi lake linaongozwa na Wajapani pia. Manake wapo wanashirikiana na Wajapani hawa watu. Majeshi ambayo yapo chini ya Wajapani. Basi wauni ilibidi kuzidi kuzamia namna kuvuka katika maeneo, lakini walivyoona lile boti limepita hawakuweza kulishughulikia tena.
都给我嘴严一点！
Basi huku upande wa pili Bwana Cheng anasema lazima tuweze kuimarisha mipango yetu sawa sawa. Tufahamu kilichoweza kutuleta hapa. Lakini Chali huyu alikuja hapa kwa mipango yake maalum.
你干什么去？
Wewe wapi unaenda sasa?
你干什么去？
Unaenda wapi?
咋了，首长？
Anasema Kapteni Bwana Cheng, wewe endelea na mipango yako bwana, mimi narudi, sio muda mwingi. Tarudi zangu.
老舅，
Mheshimiwa, vipi kuhusu yeye ni mvunjifu wa adabu eh?
茅坑里的屎，
Yaani muda wote hakuheshimu. Yaani anafanya anavyojua yeye.
命！
Wamefika katika bandari fulani. Anasema achana naye bwana.
首长，还不知
Kapteni, unajua wewe bwana yule anapendaga sana mademu, huenda akawa ameenda zake kutafuta mademu huko juu.
今儿晚
Amesafiri kwa muda mwingi amechoka ndo ameenda zake kutafuta. Ina maana kwamba itakuwa anaenda kutafuta wanawake yule? Ana mpango na mwanamke? Sasa ana ahadi na mwanamke gani? Ampromise na mwanamke gani? Sielewi kuhusu hilo jambo. Mwamba aliingia town namna hii.
老爷，哎，回来没有？老爷，哎呀，我都跑了好几条。
Ghafla tuko huku upande wa pili nakutana na mzee mmoja.
你就在这个
Alikuwa na nywele upande, wanamuita nywele upande, lakini jina lake huyu mzee anamuita Yu Laoki.
金口
Huyu mzee anaitwa Yu Laoki, ni baba wa Chalio anamuita Yu Bengzou, ambaye ni huyu hapa ndo amekuja kumbe kwa babake moja kwa moja.
吧，那就
Na anasema lazima tuweze kwenda huko kwa huyo mzee. Kuna mzee mwingine ambaye anataka kuanza kuwasili. Sasa kuna kitu nimesahau. Nini tena?
啊，好了，
Kuna zawadi iko hapa niliandaa kwa ajili yako. Nilijua kwamba utakuja mapema kwa jambo hilo.
一辈子典型
Hii itakuwa ni zawadi pekee ambayo nimeweza kuiandaa kwa ajili yako wewe.
人啊，哎，我真是这一
Sawa? Okay. Jamaa alikuwa ameandaa kapesa fulani.
那便宜，别人也别想从我这儿
Maana huwezi kufanya jambo kama hili kirahisi rahisi namna hii.
钱。
Baba, kamata hii kwanza.
这
Ya nini tena? Kamata kwanza utengeneze. Hapana bwana, unajua sikiliza, kamata hii pesa kwanza.
亲
Acha maneno mengi. Mzee alifurahi kweli, lakini mama alikaa pembeni. Alikuwa haelewi. Naenda mara moja.
本周要相亲去啊？
Anaenda wapi?
你看要相亲咋就拿两
Alikuwa ni mwenye mipango mingi sana. Alafu pia amekupa pesa
啥呀？
美女儿？
mheshimiwa. Lakini vipi kuhusu hiyo pesa?
有你什么事儿啊？
Wewe unawaza nini?
屋里待着去，
Yeye ameenda na mipango yake. Yule mtoto wa kiume lazima ahangaike.
给点钱吧。
Anapiga kazi ili apate pesa. Achana naye.
几位老乡，对不住了。
Basi wazee wazima walitoka moja kwa moja na kuingia sasa mjini huku, yani kuingia kutoka katika ile mito na kuingia katika maeneo haya ili kufanya utaratibu wa kuweza kumtafuta kapteni wao.
这是给你们的钱。
Sasa waliwapa pesa hawa wazee wakaambiwa, nyinyi mtakuwa muendelee na harakati zenu. Sisi tuna jambo nataka kuweza kufanya hapa kupitia hivi vifaa vyenu. Unamaanisha nini?
还有没有纪律了？
Sasa unafikiri kirahisi namna hiyo? Wewe tulia, huu mpango unaweza ukasaidia huu. Hatuwezi kuingia mjini kirahisi namna hiyo. Ni ndani ya tauni. Harakati za hapa na pale zinaendelea. Waoni wanazamia tauni. Yes, wamezama tauni katika jengo fulani. Sasa ni kupanda juu. Yuko kulikuwa kuna mwamba ametulia zake, ndo mzee mzima sasa huyu. Alikuwa kula kula zake maandazi. Mzee mzima wanamuita huyu changu. Wale walifanya walitafuta njia kuweza kuingia tauni, japokuwa tauni msako ni mkubwa sana.
你信死？
Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuingia tauni. Wale watu ndo walioamua kuwatumia kama msaada kuingia huku mjini.
用吗？
Yes.
你自个儿瞧瞧。哎呀，
Sasa hadi sasa hivi kapteni hajapatikana, lakini majeshi ya Japani yanakuja. Nasema mheshimiwa, majeshi ya Japani yako hapa. Lazima kapteni atakuwa katika hali mbaya.
不搜。
Hatujui ameelekea wapi kapteni. Tumetafuta kila kona.
对啊。
Sasa nakuaje katika hili jambo? Wanakanyaga zao tu mandazi. Lakini hatuwezi kukaa kirahisi namna hii, lazima tuweze tukamtafute kwa njia ya aina yoyote.
哇，定个方位啊！
没带罗盘。
Okay, jaribuni kupanga sasa tunaanza kumtafuta wapi?
里的接头点了。
Lazima tujue tunamtafutia katika maeneo gani.
你咋知道的？
Lakini kapteni,
知道吗？我都知道，首长能不知道吗？这都不知道，能当首长吗？没脑子能当大首长吗？是不？
哎，这接头地点可靠吗？
mzee baba anamuita Uchanga anasema hapa jukumu tulionalo la ziada ni kumtafuta huyu bwana.
所有的人全是
Lakini sasa ni njia gani tutaweza kumtumia? Tulikuwa tuna njia mbili. Njia ya kwanza, naomba mnifuate twende tuangalie kwanza katika mgahawa huu. Sasa kula kula zao maandazi, bidi kusonga mbele. Leo tunaachana na hayo. Kuna mtu alikuwa ameandaliwa vitafuno vizuri sana. Mheshimiwa. Kumbe bwana mkubwa anamuita bwana Yu Laoki alikuwa ameandaa vitafuno vizuri na akiwa na mtoto wake anamuita Yu Bengzong.
路口
Anasema Yu Laoki, hii ni tamu sana. Alafu huyu mzee wanamuita bwana Ma E Sanxiao. Ma Sanxiao. Walikuja hapa bwana kwa sababu maalum. Wamekuja kuchumbia. Wanamtaka binti wa mzee huyu anamuita bwana Ma E Saosia. Huyo binti ni yuko wapi? Nani nani huyo binti? Na mzee mzima bwana Yu Bengzong ndo muhusika ambaye anamtaka huyo binti. Hiyo inakuwaje? Kitaalamu hatuelewi inaitwaje. Mtwende ni ukaribishe katika episode inayofuata hii hapa. Ngoma safi wanaita Gani Shadow na Love Voice mitamboni DJ Sunili, kipenzi cha wadau. Tunazidi kuchanja mbuga taratibu namna hii. Asante sana, karibu twende hapa.
月苍穹，拯救荣光。